Katika mwaka wa fedha 21/22, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, halmashauri ilipokea jumla ya shilingi bilioni 3 kwa ajili ya ujenzi wa shule maalum ya wasichana ya sayansi. Fedha hizo ni kupitia programu ya uboreshaji wa elimu ya sekondari, yani SEQUIP. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lengo la mradi huu ni kujenga shule maalum ya wasichana ya sayansi ya mkoa kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, miundombinu inayojengwa. Shule hii inajengwa kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza ilipaswa kujenga madarasa 12, ujenzi wa vyoo matundu 16, mabweni 5, nyumba za walimu 4, jengo moja la utawala, bwalo moja, nyumba 3 za walimu, ujenzi wa matenki ya maji, ujenzi wa kichomea taka na ujenzi wa njia za waenda kwa miguu. Mkuu wa Mkoa, hadi kufikia mwisho mradi huu kwa awamu zote mbili unagharimiwa kutumia shilingi bilioni 5.3 na awamu ya kwanza unatekelezwa kupitia fedha za SEQUIP bilioni 3 zilizotolewa na fedha za mapato ya ndani bilioni 2, ambapo awamu ya pili kutoka fedha za serikali kuu za mradi wa SEQUIP bilioni 1 na milioni 100 tayari tumeshazipokea. Mpaka sasa kiasi cha shilingi bilioni 4.6 kimetolewa. Kati ya fedha zilizotolewa shilingi bilioni 4 na milioni 100 ni fedha za SEQUIP na kiasi cha shilingi milioni 565 ni fedha za mapato ya ndani. Kwa upande wa matumizi mpaka sasa tumekwisha tumia katika kiasi hicho shilingi bilioni 2.19 na hii ni sawa na asilimia 73 ya fedha za mkataba.
Kwanza nitumie nafasi hii kukushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa niaba ya wilaya ya Ubungo yote kwa ujumla wake. Nimeona maendeleo makubwa ya ujenzi wa shule hii ya Kwembe Girls ambayo ni shule ya wasichana. Shule hizi ni mwendelezo wa shule zote ambazo Mheshimiwa Rais ametoa fedha. Lakini ninyi bahati nzuri mlibahatika kupata fedha hizi kwenye awamu ya kwanza. Sasa hivi pia Mheshimiwa Rais ametoa fedha kwa ajili ya mikoa 16 kwa ajili ya ujenzi wa shule hizi kubwa. Awamu ya kwanza kama ambavyo tumesema ni bilioni 3, lakini zaidi pia taarifa imetolewa kwamba bilioni 1 nyingine tena imekushaingia, na kwa maandikio si chini ya 4.6 bilioni ambazo tayari ziko hapa kwenye shule hii kwa ajili ya kujenga madarasa 12, lakini vile vile jengo la utawala, kujenga maabara, kujenga vyoo, kujenga nyumba za walimu 3, kujenga majengo mengineyo katika eneo hili. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba kwa asilimia katika ujenzi mko mbali, lakini tambueni kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya TAMISEMI tayari wamekushapangiwa wanafunzi hapa. Maana yake ni kwamba mwezi wa 8 huu wanafunzi wataripoti hapa, na tayari tumekushaambiwa kwamba walimu si chini ya 12 wamekwisha patikana. Nafikiri pia afisa elimu anajua pia kwamba hata mkuu wa shule nadhani ameshateuliwa au bado?
Bado tuko kwenye mchakato na mshauri wa mkoa, lakini atapatikana.
Kwa hiyo na mkuu wa shule maana atapatikana. Kwa hiyo the way nilivyoangalia ni kwamba mradi unajengwa vizuri, lakini kwa sababu mwezi wa 8 sio mbali, maana yake ni kwamba mkandarasi sasa anapaswa kukesha. Maana yake vinginevyo tutawapokea wanafunzi katika miundombinu ambayo bado haijakamilika. Hapa wanaletwa wanafunzi wa sayansi. Kwa maana yake miundombinu ile structure ya maabara inabidi iwe imekwishakamilika mapema. Na nimeona pale kwamba umesema ni 90%. Nadhani kwenye quantification ya asilimia huwa kuna vitu vyake. Tunaangalia muda na vitu vingine vya namna hiyo, alafu tunatafuta sasa jumla yake na ndio tunapata percent. Huwa tujibandikii tu kwamba tuko 60% au 40%. Kwa sababu ukiangalia vizuri unaweza kukuta vingine mmetangulia sana ila zingine bado sana. Lakini kitu kingine pia ambacho nimefurahi ni kwamba madirisha mmeyawekea kama milango ya emergency. Kwa maana kwamba sehemu zingine ukiangalia mmefunga kabisa. Nilitamani sana kwenye mabweni kuwa hivyo, lakini huwa sina uhakika na usalama wa watoto huko mabwenini. Lakini kwa sababu milango mmeiweka kufungulia nje, ule pia huwa ni sehemu ya usalama. Kwa hiyo sehemu zingine zote jinsi ambavyo nimekagua zinakwenda vizuri. Sasa issue kubwa ni kwamba sasa hivi mmeshatumia si chini ya bilioni 2 plus. Si ndio manake? Ndio bana, ndio report, mimi nanukuu tu report yako, bilioni 2 point something. Kwa hiyo manake ni kwamba bilioni 4 ambazo zimekwisha tolewa mpaka sasa ni fedha nyingi sana ambazo zinatakiwa in anyhow mahali hapa paweze kukamilika vizuri. Mfanye uvunaji wa maji, mtengeneze hizi njia zote ili watoto wetu waweze kusoma. Na kwa upande pia watoto wakishaanza hapa, mmekushaona kule Mbeya juzi mtoto wanasema amepotea, mpaka Mheshimiwa Waziri Mkuu anapokuja kuripotiwa. Hii maana yake ni kwamba walimu mtakaowaleta hapa wanapaswa kuwa walimu walinzi, sio walimu wanaotamani watoto wale. Tukienda namna hiyo, shule hii kwa sasa ndio inafunguliwa na ndio shule itakayobeba taswira, itakayoportray sura ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tukiwa na watoto wa namna hiyo na walimu wa namna hiyo, manake shule italeta message mbaya kwa aliyeifungua. Kwa hiyo ni muda mwafaka wa kuveti walimu, mjue mnawaleta walimu kwenye watoto hapa wa kike. Ni muda mwafaka pia wa kuveti wahusika wote ambao watafanya kazi hapa, lakini muda mwafaka pia wa kuwa protect, kwa sababu watakuwa mabwenini, ni kuhakikisha hao matron wanapatikana vizuri, lakini zaidi pia shule kuwa na ulinzi timamu. Baada ya kufanya haya yote, nadhani kabisa kwamba shule yetu itabeba heshima kubwa ya mkuu wa nchi ambaye ndiye amezianzisha shule hizi ili angalau kukuza kiwango cha wanafunzi wanaosoma masomo ya sayansi. Kwa hiyo sisi tutafika kwenye shule hii kabla ya kuizindua, na ikiwezekana kabla ya watoto kufika, lazima tupange mpango pia na Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI ili kuangalia namna gani shule hii itazinduliwa. Tunaweza pia tukamuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa niaba ya shule zingine zote nchini, basi akafanya tukio hilo kubwa la kulaunch shule ambazo zimejengwa kwenye mikoa yote 26 za Tanzania bara, akafanya launching hiyo hapa kwetu Kwembe Girls Secondary School.